Sasa hivi ndugu zanguni, tulikuwa na hatua namba moja ya kutafuta benchi letu la ufundi. Hii hatua kwa 100% imeshakamilika. Yanga tayari imeshapata head coach wake, hiyo ishaisha. Tumeshapata head coach, tumeshapata assistant coach na kuna maboresho yanafanyika kwenye benchi letu la ufundi. Maana yake ni kwamba tuna aim kwenda mbali zaidi. Na huyo kocha mpya tumeamua tusimtambulishe kwanza, amalize jukumu lake la msingi la kupitia ripoti na kupendekeza na kujenga timu kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo wakati wa kutambulisha ukifika, tutamtambulisha, ila ni waahidi ni kocha ambaye ni kocha wa kisasa, yaani kifupi ni kocha wa kisasa, ni modern coach ambaye Yanga hawezi kumchukua Rambo kaka, ni kocha ambaye anakuja kwenye malengo makubwa ambayo yanaelekea. Kuna mentality mlikuwa mmeijenga hapa katikati kwamba kocha lazima awe na miaka sijui 60, 70. Hapana, Yanga imeprove kwamba inaweza ikachukua kocha wa daraja fulani akaaminiwa akapewa support na mambo yakaenda. Tunachokihitaji sisi ni new idea kwenye football, new idea kwenye football. Tuchukue mtu ambaye atakuja hapa ataleta mawazo mapya na kuipush timu iende kwenye ubora zaidi. Kwa hiyo tulikuwa tunapitia zile CV, hatukupitia CV mtu akachukua ubingwa wa CAF mwaka sio 56 ndio mnamchukua leo labda afundishe timu kwa sababu tu alishachukua fainali siku tano fainali mwaka 99. Hapana, CV zipo tunaziheshimu, lakini tunaangalia current timu inahitaji nini, tupate mwalimu wa aina gani ambaye anaweza akaipush timu yetu iende huko ambako tunataka tufike. Kwa hiyo swala la kocha limeshaisha, tunayo head coach wa kiwango kabisa. Unaangalia wewe sawa wewe, tunayo head coach wa viwango, head coach wa kisasa ambaye tunaamini ataipeleka timu yetu mbali. Baada ya kuja akafanya tathmini, akapitia ripoti, tukaingia kwenye swala la usajili. Hivi ninavyozungumza na mie, 85% ya Young Africans zimeshakamilisha usajili wake, 85%. Wako wachezaji tuliwakuta baadhi ya timu zinazungumza nao, lakini kwa sababu hizo timu maamuzi yao yanafanywa na watu wasiopungua 50, sisi tumepita nao watu, ili nisifiche. Wako watu kwetu tuliwakuta wana mikataba. Yuko mtu niseme, yuko mtu mmoja tena jana alituambia mimi na mkataba wa moja ya timu hapo Tanzania, lakini nasubiri wanipe approve, washanipigia kitu, kuna kibunda hawaniingizia. Watu wakaangalia wakaangalia wakaangalia, huyu hatufai, tumepita naye. Yupo mtu na atawauma, niwahakikishieni, atawauma kwelikweli tukimtambulisha. Pengine saa hizi watakuwa washaanza kupata habari, lakini jana tumepita na kiumbe cha mtu jana usiku tumeamsha naye. Tumeshakamilisha 85% ya timu tunaojea kwa ajili ya msimu ujao. Bado 15% tutasumbua sumbuana hapa na baadhi ya vitu tukamilishe. Baada ya hapo, wiki ya mwisho ya mwezi wa saba timu inatakiwa ianze kuripoti kwa ajili ya vipimo na nini, kutambulishwa kocha na vitu vingine vingine pale. Baada ya hapo early kwenye August tutaanza sasa maandalizi yetu ya msimu ujao.
Umezungumzia kwamba kocha ana umri mdogo sana.
Yes.
Wastani wa miaka mingapi? 30 mpaka 40.
Sijasema mimi kocha ana umri mdogo, nimekwambia tu kwamba idea ilivyokuwa zamani, watu walikuwa wanataka kuchukua kocha la miaka 70 kwa sababu alishia kuchukua ubingwa mwaka 50. Kwa hiyo nimeona pia mkiandika hivyo kwamba Yanga itafute makocha sijui hivi na hivi. Hapana, principles za Yanga tunatafuta mtu ambaye kwa wakati uliokuwa nao tunaamini anaweza kuisukuma timu yetu kwenye mafanikio. Kwa hiyo tunatafuta mtu ambaye anaendana na mawazo na Yanga, unaelewa, mtu ambaye anaendana thinking yake na thinking. Ukiwa na viongozi vijana, maana yake ni mchaka mchaka huyu. Ukishakuwa na viongozi vijana kwenye uongozi wako, maana yake ni mchaka mchaka. Unataka watu wanaofikiria, wanaoumizwa vichwa kwamba hapa tukifikiria plani gani hapa mtu anakufa, ndio plan tunakwenda huko. Kwa hiyo tunaamini tumepata mtu sahihi ambaye anatufikisha kwenye nchi ya ahadi.
Inawezekana kana tabia kama za mtu ambaye ataenda
Umri wake ni kama wangu tu kaka.
vijana pia akaaminika, ana kaliba ya namna hiyo kwamba kama kina Mzize nao wakapatikana Yanga.
Sasa Mzize kaaminika na Gamondi, Mzize kaaminika na Nabi, Mzize kaaminika na nani huyu kocha aliondoka Miloud Hamdi, kaaminika na Ramovic. Kwa hiyo Mzize quality yake haitegemei na umri wa kocha.
Anaonyesha tabia ya kocha.
Kupandisha vijana.
Tabia yake kocha ni kuwashona tu watu kaka. Amesema vijana cha nao, tabia yake ni kushona watu.
Kwenye risiti yako moja ulisema kuna mchezaji wenu yuko sehemu kwa mkopo. Vipi umepita naye?
Ndio. Tumeachana naye. Huyo mchezaji ambaye alikuwa kwa mkopo kwenye mmoja wa timu hapa, kwa timu yake shamchukua, sio kama taarifa mmepata eh? Kuna mchezaji mmoja alikuja kwa mkopo kwenye ligi yetu, timu yake imeshamchukua. Kwa hivyo wameanza mazungumzo kwa ajili ya kumrudisha tena, lakini timu yake imemchukua. Lakini pia sisi tulikuwa tunamfanyia tathmini, tumeona hafiti kuingia kwenye kikosi chetu cha Yanga Afrika, hafiti kuingia kwenye kikosi chetu. Tumefuta mipango hiyo ya kumchukua huyo mchezaji ambaye yuko mkopo kwenye moja ya timu hapa.
Msemaji, kuna issue umezungumzia hapo jana kuhusiana na
Kupita na mtu
kuomba kuhusiana na siku ya Simba Day pamoja na siku ya wananchi,
hii ni
ni dhihaka kwa sababu mmewafunga mara ya tano mfululizo. Hebu lizungumzie.
Hapana, hapana, sio dhihaka, sio dhihaka. Wiki ya Wananchi ni tamasha kubwa barani Afrika, na mbali na vionjo hivi vya burudani, sijui nini, wasanii pale kuimba, vitu vyote, kilele chake ni tukio la mchezo kuchezwa. Ile football activity ya wiki ya Wananchi inavutia watu wengi. Kwa mara nyingi tumekuwa tukiweka jitihada kupata timu bora kucheza wiki ya Wananchi. Kwa hiyo ukiona tumekuchagua ushiriki kucheza wiki ya Wananchi, maana yake ni timu bora. Na of course ukienda kwenye renki za CAF, Simba Sports anashika nafasi ya ngapi? Ya tano, si ndio? Ni mkubwa. Kwa hiyo sisi tuliangalia ratiba hii ya CHAN hapa mpaka ikiisha ligi itakuwa zimeshaanza huko sehemu nyingine. Kwa hiyo tukaangalia nani ambaye kwa mazingira rafiki na ni mkubwa tunaweza tukacheza naye. Kwa hiyo sisi ndio wadogo, tumeomba wakubwa waje. Yaani sio kama dhihaka, sisi tumejishusha ili tupime timu yetu na msimu ujao kwa watu wakubwa hao ambao wapo. Kwa hiyo kweli tumepima hiyo barua, tumewaomba waje tucheze nao, tujipime kwenye kilele cha wiki ya Wananchi. Lakini chini tunao kipengele pale, in case kama wakajisikia vibaya wakashiriki tu moja, kwamba sasa sisi pia tuna tamasha afu tunataka tamasha lenu tu, sisi pia tumewaandikia pale, tutakuwa tuko tayari kucheza home na wewe wananchi, twende kwenye tamasha lao au tamasha lao waje wiki ya Wananchi. Sisi tuko tayari, tumewapa heshima yao kwa sababu tamasha ni timu kubwa na tumewalika timu kubwa waje. Sijui hofu inatoka wapi na hizo nadhania kwamba tumewadharau. Hapana, ni tamasha, waje. Waje tushirikiane, Watanzania wa enjoy. Sisi tunaamini watatujibu vizuri kwa sababu ni watu waungwana, na tunaamini hata vikao ambavyo vinaendelea, pengine ajenda yetu pia inajadiliwa. You never know, pengine wajadili watujibu kwamba tunakuja. Kwa hiyo wakishakuja sasa, maana yake ndio
Imepokelewa barua?
itakayopokelewa ile ishafika haraka, imepokelewa, haijaenda kwenye spam, ile imefika, tumeiona delivery imeingia. Kwa hiyo wanatakiwa tu watujibu, either hawataki au wanataka, watujibu tu kwamba hatuji, tutaelewa kwamba watu hawa hawaji, au tumethibitisha tunakuja. Wakija tutawaambia bwana, katika timu tulizoziomba kucheza wiki ya Wananchi, huyu ameingia kwenye mfumo, kwa hiyo amekuja kupima timu yetu na wajipime, ni jambo la kawaida kabisa hilo. Kwa hiyo na hiyo tunaona mkikutana nao, maana sasa hizi ni ngumu kuwapata, mkikutana nao kwa bahati mbaya, wakumbusheni wajibu email ya Yanga